Hilo. Na tujiunge sasa na mwandishi wetu wa Kigoma mwenye taarifa isemayo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu watano wakiwemo watumishi wa idara ya afya na askari mmoja kwa tuhuma za kukutwa na vyeti 900 vya kugushi, mihuri 25, kompyuta na vifaa mbalimbali vya kutengenezea vyeti.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Dickson Mshahilizi na Zawadi James, wakati watumishi wa idara ya afya wanaoshikiliwa wamefahamika kwa majina ya Johnson Nyabuzoki na Stefano Erasto, wanafunzi wa shule ya sekondari Mlole, pamoja na Mgeni Nyabuzoki, askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Tujiunge na Doto Elias kwa taarifa kamili.
Watuhumiwa waliokamatwa wanatuhumiwa kujihusisha na utengenezaji wa vyeti vya kugushi vya taaluma na kada mbalimbali vikiwamo vyeti vya wauguzi wasaidizi, wataalamu wa maabara na watoa dawa kwenye maduka ya dawa muhimu.
Wahalifu hawa wanacheza na maisha ya binadamu kwa kuwa wanawapa watu vyeti vya afya pasipo mafunzo yoyote ya taaluma ya afya ikiwemo uuguzi na utoaji wa dawa kwa binadamu. Ni madhara makubwa yangeweza kusababishwa na utoaji wa vyeti hivi kwa watu wasiostahili, kama vile vifo, kwa kuwa wauguzi hawa na watoa dawa hawa waliopewa vyeti vya kugushi wangefanya kazi ambazo sio taaluma zao ndani ya idara ya afya.
Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma Ferdinand Mtui, mtuhumiwa Dickson Mshahilizi ndiye anayeongoza kwa kukutwa na vyeti vingi vya kugushi, ambapo amekamatwa akiwa na zaidi ya vyeti 900. Vyeti 136 kati ya hivyo vilikuwa vimeshakamilika kutengenezwa, huku vyeti 793 vikiwa katika hatua mbalimbali ya utengenezaji.
Tumefanikiwa kumkamata mtu mmoja anaitwa Dickson Shihilizi, ana miaka 47, yeye ni muuguzi katika hospitali ya rufaa ya Maweni, mkazi wa Airport. Askari walifanya upekuzi ndani ya nyumba yake anayoishi na kumkuta akiwa na vitu vifuatavyo: moja, vyeti mbalimbali vya kutoa huduma za dawa za kutibu binadamu katika maduka ya dawa za binadamu, Nursing Assistant Certificate 90, Laboratory Attendant Certificate 37, Nursing Dispensing Certificate 9, vyeti hivi vikiwa vimeshakamilika. Vyeti ambavyo havikujakamilika ilikuwa ni Nursing Assistant Certificate 667, Laboratory Attendant Certificate 126.
Kwa upande wake mfamasia kutoka Baraza la Famasi nchini Dominic Mfoi anaeleza chanzo cha kuanza kufanya msako wa vyeti vya kugushi vinavyotajwa kuuzwa kuanzia kiasi cha shilingi 200,000.
Kutana na mihuri ambayo kabureta ambayo ilikuwa inatumika na nyundo ili kutengeneza ule muhuri mfano wa moto. Kwa hiyo ambavyo vimekuwa tukiviona kwenye vyeti mbalimbali vikija ofisini kwetu. Kwa hiyo ndio imetufanya tufuatilie na mpaka sasa tumefikia mahali hapa.
Katika msako huo mihuri 25 iliyokamatwa ipo pia ya wakuu wa vyuo mbalimbali vya uuguzi, afya, elimu, waganga wakuu wa mikoa ya Kagera, Kigoma, Mwanza, Singida na Tabora. Kutoka Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.